Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu muumba mbingu na nchi, na kushukuru kwa majira ya asubuhi ya leo. Bwana, namwombea ndugu msikilizaji ambaye ananisikiliza, ambaye ananifuatilia. Baba, ukambariki na kumwinua aliye mgonjwa, ukamponya na kumfungua katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu, naona mkono wako ukigusa watu na ukiwahudumia. Baba, nasema asante, naomba apokee uzima na uponyaji, ukamhudumie sana imani aliyo nayo kwa jina la Yesu. Wewe amini, pokea uzima katika jina la Yesu aliye hai. Baba, naomba pamoja nami, naomba nikiamini kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Ndugu msikilizaji ambao unanisikiliza, nataka nikuletee, pengine ni habari nzuri, pengine ni habari mbaya. YouTube yangu ya kwanza ambayo nilikuwa nimeifungua imepotea. Nilistore simu, nimejaribu kuirudisha, imeshindikana. Na nilikuwa nimeshafikia subscribe 30. Kusema kweli, na YouTube tunatumia gharama kubwa sana. Hizo nilikuwa nimeshatupia video kama 37 ambayo kiasi chake ni kama 70,000 na video zilikuwa ni fupi. Kwa ndugu msikilizaji ambaye unanisikia, nitasambaza hii kwenye magrupu. Wewe ambaye umesubscribe utasubscribe tena, na wewe ambaye uko katika YouTube utasubscribe. Lakini pia bado sijapata mtu wa kunishika mkono. Natamani kufanya mambo makubwa kama vile kurekodi shuhuda ndefu za nusu saa. Shuhuda ndefu ya nusu saa kuitupia kwenye mtandao inaweza kugharimu 20,000 au 15,000. Kwa hiyo hata mimi pia ni mchungaji, nina masomo mazuri sana ambayo natamani kuyafikisha kwa wewe ndugu msikilizaji, lakini siwezi kulingana na kifurushi. Kwa hiyo ukiguswa kunishika mkono au kunisapoti kwa sehemu, na Mungu wa mbinguni atakubariki na utakuwa sehemu ya baraka katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hii ni YouTube mpya tena ambayo nimesajili. Nikaona siwezi kukata tamaa wala kuvunjika moyo. Nimeanza upya, lakini zidi kuniombea na mimi namuomba Mungu hii yenyewe haitafutika kwa jina la Yesu, itadumu. Lakini lengo kubwa la YouTube hii ni kuchukua mikutano, semina, sehemu mbalimbali. Ndugu msikilizaji, unaweza kusubscribe, lakini pia endelea kuniombea na maono makubwa kama vile kutembelea makanisa yale ya chini, lakini pia hata makanisa yaliyobarikiwa, lakini pia hata kufikishia habari mbalimbali ambazo nitakuwa nazipata. Baada ya kusema hayo, Mungu wa mbinguni akubariki. Unaweza kusubscribe na kushare kwa mwingine. Amen. Nawatakia siku njema ya baraka. Kusema kweli nina huzuni kubwa sana kwa sababu akaunti yangu ya kwanza imeshapotea na nilikuwa nimeshatumia gharama kubwa, lakini